Hawezi kuishi watu pahala kama hapana waganga wa kienyeji. Leo tuna waganga kienyeji wa kila aina. Leo tuna waganga kienyeji wa kila aina, mpaka inafika muda kwamba waganga wa kienyeji wamekuwa sasa mpaka wanawake wameingia katika uganga kienyeji. Sasa wanawake wameingia katika masala mazima ya uganga wa kienyeji. Sasa ikiwa wanawake wamefikia katika hali hiyo, tunakwenda wapi? Toka tumeanza wanaume kuwa waganga, maanake haribika mwanamme, usitarajie tena mwanamke kuwa salama. Sasa tuna waganga kienyeji, tunao waganga kienyeji wanawake, tunao waganga kienyeji wanawake, na wanawake hao wengine wamo katika miji mbalimbali na wanategemewa kwamba wanaweza kusaidia watu, na kweli mwanamke anamsaidia mtu na mganga kienyeji, na wanaume wanakwenda vile vile wanasaidiwa na mwanamke huyo kwa uganga wake wa kienyeji. Mwanamke huyo ana herizi kwenye kichwa kazifunga hivi, halafu anakwambia eleza matatizo yako, unasemaje? Ama na mimi nina matatizo haya na yale na hivi na hivi. Mwanamke, mimi naona. Ungelikuwa unaona ungekuwa mshirikina. Ungelikuwa unaona ungelikuwa mshirikina. Washirikina hawaoni tu, wanaona waumini bwana. Kwa nini? Ndiyo Mwenyezi Mungu anavyosema, wala hum ayunu. Mwenyezi Mungu anasema wala hum ayunu la, wana masikio, wala hum ayunu la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni, wala hum adhanu la yasmauna biha, na wana masikio lakini hawasikii. Ulaika kalanam, hao watu wameshakuwa kama wanyama. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema wala hum ayunu la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni, wala hum adhanu la yasmauna biha, na wana masikio lakini hawasikii, hawezi kusikia. Kwa hiyo sifa ya watu wabaya, macho wanayo hawaoni, masikio wanayo hawaoni, hata moyo wanao hawezi kuzingatia. Hao ndio watu wabaya. Sasa leo tunawaamini wengine, sasa wanaishi katika maisha ya pete. Sasa hii kuna baadhi ya wanaume wana pete kulia kushoto, mtu kajaa mapete. Hayo mapete anaambua pete ya bahati, maana yeye kakosa bahati, anaambiwa pete hii ni pete ya bahati. Jamani, mtu una roho bado umekosa bahati? Umepewa roho, unaishi, una riziki, bado umekosa bahati? Haya matatizo mengine ni madhambi yetu, si kwa kutegemea pete. Madhambi yanaangamiza watu. Sasa wanategemea pete, unamkuta kavaa pete. Leo wanawake wangapi wana pete za mashetani? Wanategemea, wana pete za mashetani na wanaona zitawapa msaada. Akiwa na tatizo anasema na pete yake, basi mie ndo tatizo langu ndo hili, ndo nasema kabisa. Mtu aso akili kweli anaweza kusema na vitu vya ajabu ajabu, mtu asojifahamu. Wakati mwingine inapashwa udi ile, inapashwa udi, mtu unamwona huyo wazee ndo nakuiteni hivi. Wazee wanaitwa kwa pete na mkono na moto ndani yake umewekwa na udi. Tunakuiteni wazee, mtusikilize shida zetu. Watoto wanapata tabu, wengine wanaharisha, wengine wanatapika, wengine wanafanya hivi. Nataka mtuambie tatizo ni nini? Basi pale pale wazee wale, ingelikuwa na wao ndio hao wazee, ingelikuwa ndo mashetani yenye kuamini, pale pale ingewageukia na wao akamwambia tatizo we mshirikina. No. Angeshtuka mtu, angeshtuka mtu.